Naam, mpenzi mtazamaji wa runinga ya West TV, kipindi ni Dawati la Lugha na kukaribisha kwenye makala haya, makala yanayokujia kwako kila siku ya Jumamosi saa 4 hadi saa 6. Kama kawaida, leo hii nipo kwenye viatu vya kakangu Dalmus Sakali ambaye amewajibikia kwingine, na vile vile Striker Bill almaarufu Billy Gabriel Palinyang. Isitoshe, nipo na walimu, nafikiri tutaweza kuwafahamu leo hii wametuandalia nini. Kama kawaida na kama tufanyavyo sisi kwenye makala haya ni kwamba tunataka tukuelimishe ewe mtazamaji, sio tu mwanafunzi, vile vile unaweza ikawa mpenzi wa Kiswahili au na azma ama azimio la kujua lugha ashirafu ya Kiswahili. Kwa hivyo tutafanya kila lolote la heri, naam, kuhakikisha kwamba angalau unapata mawili matatu ya kukujenga katika uzungumzaji wako wa Kiswahili. Bila shaka mwelekezi wangu ni Papa Hiran Mugaisi nyuma ya bomba, ili kuhakikisha kwamba picha na vile vile kila chochote kinachofanyika hapa basi kinakufikia pale nyumbani. Ukiwa na swali au maoni, basi unaweza kututumia moja kwa moja na tutasoma. Je, unatazama ukiwa wapi? Na vile vile kama una wanafunzi wako basi unaweza kutuma tu arafa ukitumia nambari hiyo hiyo iliyopo kwenye kiwambo chako. Yapo mengi yaliyofanyika wiki hii na labda tokana na muda wetu hatutaweza kuyataja, lakini yale tunayoyajua yaliyotikisa vyombo vya habari ni ya wanafunzi kuteketeza shule tokana na sababu zao ambazo nafikiri Wizara ya Elimu itazidi kuchunguza ili kuhakikisha kwamba shule zetu au wanafunzi wetu basi tunawakuza vizuri, wawe na nidhamu, basi wasiwe miongoni mwa wale waliotekeleza wajibu wa kuchoma shule au mabweni na kadhalika. Mtazamaji, hapa hapa ninao walimu, na kwa upande wangu wa kwanza, mkono wa kulia huu yupo siku zote tu ana mambo, ana majina mengi ambayo mimi hata nikianza kuyataja hapa basi huenda nichukue siku nzima au muda wetu mzima, lakini yeye ana uwezo wa kuchukua kama dakika moja tu amekamilisha. Na vile vile ninaye mwalimu huyu tunamfahamu sababu amekuwa mwenyeji hapa siku nyingi. Vile vile huyu huenda akawa mgeni kidogo, yuaitwa Mwalimu George Koloba almaarufu Mkurugenzi. Mwalimu Mkurugenzi, nafikiri kwa wale wanaomtazama huenda wasimtazame kwa mara yao ya kwanza, wamemsikiliza mahali pengine au hata wamemtazama naam kwenye vyombo fulani fulani vya habari. Kwa hiyo ni mwalimu mwanahabari, ni mwandishi wa vitabu, ni mhariri na kadhalika. Ana sifa hizo zote. Naam, nikianza na Mwalimu Wabwire, sijui huko kulikoni.
Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji, kwenye kiwambo chako ni mwalimu Wabwire Edwin, shule ya upili ya wavulana ya Bungoma, aka Ustadh Bakora ya Baba, aka Lukukilukuki asiye na chuki, aka kijana mtamu zaidi ya mwafu wa mti mkunguma. Mwenyezi Mungu kesha nitakabalia shufaha, nikawa buheri wa siha na nikaneemeka kama ngange za mvule, tayari katika mita arafu ya kukiangata, kukieleka na kukipakata Kiswahili, lugha iliyotamba na kutaratamba katika janibu za Afrika Mashariki na Kati, kusini mwa jangwa la Sahara hadi kaskazini mwa mto Limpopo.
Mtazamaji, nafikiri mimi na wewe tulitarajia tusikie bakora ya baba, lakini wajua mtu anapokuwa anakuwa na mengine. Nashukuru kwa sababu haipo bakora ya baba, sio? Kwa sababu nakumbuka kakangu Dalmus akawa na changanua kifasihi. Kisha mtazamaji, upande wa pili tunaye mwalimu mkurugenzi. Nafikiri mwenyewe atatujuza tu kwamba je, huu ukurugenzi huu anamiliki, labda anamiliki mwalimu sitaki kuyataja hayo. Mwalimu.
Asante. Mtazamaji, ni mkurugenzi wa lugha na ni ukweli usiofichika. Kaka Fred, umegonga ndipo imafaima, manake ni ukweli wa mambo. Ni mkurugenzi wa lugha. Mkurugenzi wa lugha ni mpenzi tu wa lugha, kutongoa, kusongoa, kusema, kunena na kuongea tu katika lugha ya Kiswahili. Manake najua na kuelewa fika kwamba lugha ya Kiswahili si kama milima ambayo imesimama tu jatidi minitisti, shabiki wa askari jeshi. Lugha ni amala ya watu. Hii ina maana wazi kwamba tunapopatana uso kwa macho, Tunapokaribiana, tunaposabaiana, tunatumia lugha hii. Na ndipo hasa kwa leo nikasema kwamba tuseme na kusemezana katika lugha ya Kiswahili yenye mnato na uketo. Asante.
Shukran sana mtazamaji, nafikiri utafikiana nami kwamba ama kweli huyu ni gwiji. Wajua sisi katika tasnia ya Kiswahili huwa mara nyingi tunaitana majina kama bingwa, gwiji na kadhalika, tokana tu na uzungumzaji wake, utamkaji wake, lafudhi na kadhalika. Na mwalimu mkurugenzi, labda tu mjuze mtazamaji angependa kujua unafundisha shule gani?
Ni ukweli wa mambo. Mkurugenzi wa lugha ni mhariri tu katika masuala na mambo ya lugha ya Kiswahili. Nimekuwepo kwenye shule kadhaa, lakini ukikwama pale Mbagara, shule ya Mtakatifu Bonifaso pale Mbagara, bila shaka sina shaka tutakuwa tunasema katika ungenge, manake nafunza Kiingereza. Lakini lugha ya Kiswahili tu nimeingia katika ulingo huu kwa maana nimependa, ninajua na naelewa fika kwamba wakati unapopenda utaweza kutenda na kutekeleza tendo hilo sana.
Naam, shukran mtazamaji. Kwa muda wa miaka kama 4-5 iliyopita ni mara yangu ya kwanza kuwahi kufanya makala haya pamoja na mwalimu ambaye anafundisha Kiingereza.
Naam.
Hao wengine akina Wabwire hawa ni wale wana Kiswahili kikiondolewa basi ujira ndo kama vile. Na walimu, leo sijui mmetuandalia nini? Nikianza na kwa mwalimu Wabwire.
Ahlan wa sahlan mpenzi mtazamaji, leo hino tumekuandalia makosa wanayofanya wanafunzi katika uandishi wa insha. Kwa hivyo ni hali tu ya kunyoosha mambo ili mwanafunzi anapoandika insha aandike insha yenye muumano, muwala, mtiririko unaofaa na insha inayonata hadhira ya wasomaji.
Bila shaka, shukran mwalimu. Wajua Waswahili walisema kwamba wakati meli inazama sio wakati sahihi wa kujifundisha kuogelea. Hii ina maana gani mtazamaji wetu? Kwamba hapa hapa kwenye ukumbi huu tutaweza kuangalia makosa kwenye insha, makosa kwenye insha. Na mwalimu ametudokezea tu kwamba wanafunzi ahalabu, kwa maana ya mara nyingi hufanya makosa mengi ambayo hupelekea wao kufeli au kuzoa alama finyu sana kwenye mtihani huo huo wa uandishi au wa insha. Na mwalimu mkurugenzi, labda moja kwa moja.
Naam. Kwanza kabisa hujambo na karibu mwandishi, mwanafunzi, mwanakenzi, mpenzi wa lugha ya Kiswahili, yule ambaye unataka kujua na kuelewa kwamba kulikoni kwenye uandishi wa insha. Unajua taksiri, doa au kipenda dosari au makosa tunayafanya na kuyatekeleza ni kwa sababu tu hatujaweza kuelezwa. Sasa tunataka ni kuonyeshe tu machache, kuna mengi, kuna lukuki, kuna ayami, kuna nyingi kalili, lakini kwa leo tuseme tu machache, manake najua kupotea njia moja ni kujua njia mbili. Kwanza kabisa, kama mwanafunzi wewe mwenyewe pengine una tatizo la kupapia msamiati. Msamiati huu, kuna msamiati ambao ni wa kiwango cha juu, kuna msamiati wa kiwango cha wastani na kuna msamiati wa kiwango cha chini hata zaidi ya jina. Sasa ikiwa unatumia msamiati, tumia msamiati ukijua msamiati huu ni ibuka au msamiati huu ni unafaa na kufaidi. Kwa mfano, makosa mengi ambayo tunayafanya, mimi mwenyewe nimeona kwamba katika msamiati tumeweka, wacha niweke sha badala ya za. Ukisema kukimbisha, kukimbisha, tuko katika sarufi, kukimbisha ni tofauti na kukimbiza. Sasa utaona kwamba mwanafunzi ameweka kukimbiza kwa maana ya kukimbiza. Sasa uwe hodari kwenye msamiati, ndivyo. Lakini msamiati huu wakati unapoutumia, tumia msamiati ambao unajua kwamba kwanza unatoa muawana usio wa kiuni. Kwa mfano, nikiingia kwenye shule ya msingi na waseme kwamba niseme jambo lolote katika hotuba na nianze kwa kusabai na nitumie msamiati wa juu, sitakuwa ninaweza kuweka ujumbe wangu sawia kwenyewe.
Nitakuwa najiongelesha mwenyewe. Kwa mfano nifike pale niseme kwa takriban sufufu heshima na daadhima adimu na adhimu, aidha tola tola kwa waja wote waliofika na kuwasili mahala hapa, nipe ruhusa na fursa ya kusema nanyi. Kwanza nikisema hamjambo. Neno tu hamjambo ndio tumehitaji, lakini nimesema mengi zaidi ambayo hayajaweza kuwepo na maana. Sasa huo ndio ukweli usiofichika. Neno la kwanza ni msamiati.
Na mwalimu. Na mwalimu, umezungumzia kuhusu kule kuparamia ama kupapia msamiati wa lugha ya Kiswahili, na nafikiri kile ulichojaribu tu kutuelekeza kwamba haswa ijapo katika mnyambuliko wa vitenzi, umesema kwamba mwalimu au mwanafunzi au mwandishi asinyambue nyambue kitenzi kiholela holela, japo lugha ya Kiswahili.
Naam, kupapia. Naam, naam, naam. Naam. Naam, japo ni lugha ya Kiswahili. Naam.
Na vile vile mtazamaji amesema msamiati. Kumbuka kwamba msamiati ni neno lote la lugha ya Kiswahili. Mwalimu Wabwire, mwalimu ametueleza kwamba sio vizuri mwanafunzi kutumia maneno ovyo ovyo au shelabela au bwete au naam, kama wanavyosema Waswahili.
Naam. Naam. Aha.
Na je, endapo mwanafunzi huyu ametumia maneno, kwa mfano alivyoeleza mwalimu, ametupa mfano tu kabla ya kutupa neno hamjambo.
Naam.
Wajua mwanafunzi labda anataka kuonyesha ule ubunifu. Na je, mwanafunzi akiwa mkwasi wa lugha sampuli hiyo natumia sawa sawa, je, anaweza kuadhibiwa kwenye uandishi wa insha?
Mara nyingi insha hukadiriwa kwa idadi ya maneno, haswa katika shule za upili. Kwa hivyo anaweza akawa ni mkwasi wa lugha, lakini kwa sababu yeye ana misamiati ya kutosha, atumie misamiati hiyo na iwe mingi na kisha isiweze kuwasilisha ujumbe unaohitajika. Atumie tu misamiati kiasi, lakini vile vile hiyo misamiati ifungamane na ujumbe anaotaka kuwasilisha. Kwa kuwa unaweza kutumia misamiati mingi na kisha ukakosa kulenga ujumbe au ukapitisha idadi ya maneno hitajika.
Bila shaka. Bila shaka.
Naam.
Asante. Kwa hivyo kosa jingine mwalimu Wabwire,
Naam, kosa jingine ambalo ni wazi kabisa katika waandishi wa insha mbalimbali ni katika kule kutamatisha neno, hasa pambizoni mwa karatasi ya kuandikia. Unapata kwamba mwanafunzi amejaribu kuandika neno na pasi na kujali kwamba ataadhibiwa, akaandika neno nusu kisha akalianzia huku kwingine. Kuna ishara ama alama ambayo hutiwa iwapo neno limeandikwa likiwa nusu na kisha hilo neno kijistari kifupi, kisha neno hilo likatamatishwa katika mstari unaofuata.
kijistari kifupi pale.
Lakini unapokuwa unaandika tu neno nusu kisha ukaachia hapo na kufululiza hadi mstari unaofuata, basi unajikosesha alama, utakosa alama zinazoitwa alama za hijai ama makosa ya hijai.
Naam. Naam, unapozungumzia suala hilo ama tatizo hilo ama kosa hilo kwa mwanafunzi.
Naam.
Kwa mfano mwanafunzi huyu anataka kuandika neno kuja.
Naam.
Kisha neno hili akagundua ama akabaini kwamba halijitoshelezi kwenye mstari wake.
Halijitoshelezi kwenye mstari wake.
Na kwa mfano utapata ameandika neno kuja, badala ya kuandika neno kuja ameandika neno kuj, kisha ametia kile kijistari na kaja kuliendeleza kwenye mstari mwingine neno kwa sasa hiyo herufi iliyosalia a.
Aha. Naam. Aha.
Nafikiri hapo ndo kuna kosa.
Na pia pale kuna kosa kwa sababu katika njia faafu ya kukata neno ili kulitamatisha katika mstari unaofuata ni kuzingatia silabi katika neno. Kwa mfano, nilifika.
Bila shaka.
Neno kama lile lina silabi tatu, ni, li, fi, ka, samani nne. Kwa hivyo anaweza akaandika silabi moja au silabi mbili, lakini asiandike sauti, kwa maana sauti mbili zaunda silabi.
Bila shaka.
Kwa hivyo asikate neno kwa sauti, kwa maana ya alphabetical ama abjadi, ila akate neno kwa msingi wa silabi. Naam.
Bila shaka. Kwa hivyo mwalimu, nashukuru ulivyojieleza na kuwasawazisha watazamaji wetu. Kwa mfano labda sasa pale pale pakuja, ni kosa kwake kuandika kuj kisha kile kijistari, badala yake ni ku kijistari alafu ndio arejelee kule ja.
Naam. Kuj alafu ku stari ja.
Bila shaka.
Naam.
Na mwalimu mkurugenzi, kama kuna nyongeza nyingine?
Naam. Na ndio vile vile tu wakati amesema kwamba hijai, nami nikaanza kufikiri jina nyingine yaitwa tahajia. Sasa kwenye tahajia ni kosa hilo laitwa tahajia.
Ni kosa na dosari tu ambalo wengi wameweza kufanya. Na pia kuongezea katika hijai au tahajia, pia kuna muongezo wa silabi na pia mpunguzo wa silabi. Kwa mfano, wakati mtu ameandika pia pia badala ya pia, utaona kwamba pia ni hijai. Alafu sijui mwalimu, unajua saa nyingine tunasema kwamba hijai ni kuweka hata kile kitone pale juu, kama I ni ndogo na wewe hujaweka kitone juu, J sijui pia kama ni hijai.
Kweli, kweli. Naam, kabisa, hiyo ni hijai.
Naam.
Naam.
Na kama pia ni hijai utaona kwamba kistari kifupi pale ni hijai, alafu kuongeza na pia kupunguza maneno. Na unajua sarufi na hijai ni vitu viwili ambavyo vinakomoa alama nyingi sana kutoka kwa mwandishi wa insha, kwa sababu wanakata alama nusu nusu, na wanaweza kukata alama mpaka ukabaki wanaenda katika karatasi ya pili. Manake wewe mwenyewe umeandika insha nzuri, lakini sarufi na hijai imeweza kuondoa alama zako zote.
Naam, Mwalimu Wabwire, mwalimu mkurugenzi ametufahamisha kwamba ni kosa kwa mfano mwanafunzi unampata mwanafunzi ameandika pia p kisha
Naam.
P,
ya, au ameandika p kisha a mbili, p ya.
Pia. Aha.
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 Na je, katika ushairi nafikiri hilo labda kumwelekeza tu kwa dakika, kwa sekunde mbili mwalimu.
Nashukuru mpenzi mtazamaji na kiongozi wa kipindi hiki kwamba katika ushairi tunatumia lugha ya mkato, lugha ambayo inaboronga sarufi. Lakini katika uandishi wa insha tunatumia lugha nadharia, ama wengine wanaita lugha tutumbi, wengine wanaita lugha ambayo ni ya kiriwaya, lugha ya kufululiza, lugha ambayo ni ya lugha sanifu.
Fulilizo. Naam. Naam.
Bila shaka ni lugha ya kisanaa hiyo ama ya sanaa.
Naam, kwa hivyo ya kisanaa.
Alafu pia kaka Fred, kidogo tu utaelewa wazi kwamba unajua wakati tunaposema katika hali ya ushairi, pale tunaenda katika mpangilio wa insha.
Kwa hivyo naam,
Sasa katika uandishi tu wa insha haikubaliki hata.
Asante. Na kwa sababu nilileta kauli
naam
Naam, naam.
hiyo kwa sababu kuchachawiza tu, kwa sababu wajua kuna baadhi ya wanafunzi atasema kwamba nasi tulifundishwa kwenye ushairi.
kaka, naam,
Kwa hivyo mtazamaji, wanachojaribu tu kumaanisha walimu ni kwamba sarufi inazingatia sheria, lakini tunapokuja kwenye ushairi huo ni uhuru ambao unafungamana na ushairi peke yake.
naam,
Na pia mwanafunzi anaweza kufikiri wazi kwamba pia akipatiwa insha barua ana uhuru wa kufanya vile, sivyo? Manake unajua lugha hizi mbili zinaoana, zinashabiana. Nasema zinalandana kama riale kwa ya pili. Manake wakati ninaposema kwa mfano barua, ninaandika nasituma na usipokee salamu zangu riboribo toka hapa nilipo ni boheri wa afya, hofu na mashaka ni kwako. Unajua ni kuweka katika Kiingereza pia inaingia vile vile. Unajua sasa, tusitafsiri moja kwa moja. Kuna methali wengi wanatafsiri moja kwa moja. I'm passing and receive my conditional more warm greetings from I here with the total hope. Unaona, anaweka neno hilo na anatafsiri.
naam,
Sasa methali ukitafsiri na uweke katika insha nyingi hazikubaliki.
Naam, katika uzi huo kaka, naomba ni kuchachawize kidogo.
Bila shaka, naam. Naam, naam.
Unapotaka kutafsiri methali, kuna mbinu mwafaka ambayo inatumika katika kutafsiri methali. Ukitaka kutafsiri methali labda kutoka katika lugha ya Kiingereza ukuja katika lugha ya Kiswahili, usitumie methali hiyo, tumia kisawe ambacho kina maana sawa katika lugha ya Kiswahili, lakini vile vile kinaweza kikawasilisha ujumbe ule ule katika lugha ya Kiingereza. Unapotumia hivyo, kwa mfano, kuna baadhi ya methali ambazo ndipo ni moja kwa moja zinasema kwamba hurry hurry has no blessing. Katika Kiswahili itakuwa ni haraka haraka haina baraka. Lakini kuna baadhi ya methali ambazo zi katika lugha ya Kiingereza, lakini ukijaribu kuzitia katika lugha ya Kiswahili katika tafsiri hiyo hiyo zinapotea. Kwa hivyo tafuta methali katika lugha ya Kiswahili ambayo ipo lakini ina maana sawa na ile nyingine ambayo iko katika lugha ya Kiingereza, kisha unapotia pale na uwasilishe ujumbe hitajika, basi utakuwa umewahi.
Alafu pia kuongezea, kutafsiri ni tofauti na kukalimani. Unajua ukitafsiri methali yaweza kuingia. Maanake unaeleza Lakini ukikalimani moja kwa moja kupata maana hiyo itakuwa ni ngumu.
Na
Natumai anachojaribu kusema mwalimu kidogo. Naam, naam.
mwalimu Wabwire, kwa naam, nikichauza mwalimu. Unajua mtazamaji huenda asielewe kutafsiri na kukalimani. Naam, mwalimu mkurugenzi.
Kutafsiri, wewe umesema methali moja kwa Kiingereza, hurry hurry has no blessings.
Blessing.
Sasa kukalimani, mimi nitasema unajua hiyo methali imekalimaniwa, hurry hurry has no blessings, haraka haraka ina baraka. Lakini kuna methali moja hapo tu ambayo naweza kuisema. Kukalimani ni kuleta maana moja kwa moja, lakini kutafsiri ni kueleza maana.
Na mwalimu Wabwire, mchango?
Natumai mwalimu anachojaribu kusema, iwapo sijakosea sana, kuna jinsi nyingine ya kueleza neno kukalimani.
Naam.
Kukalimani ni kuhamisha ujumbe kutoka lugha ya kwanza hadi lugha ya pili.
Naam.
Kwa kutumia labda njia ya mdomo. Kwa mfano, mtu anapokuwa katika mahubiri, mtu anahubiri katika lugha ya Kiingereza kwa sababu ya ile hadhira anageuza.
Kisha mwingine anayageuza.
Lakini katika maandishi ndio tunapata dhana ya tafsiri.
Naam.
Na katika hiyo tafsiri anachojaribu kusema mwalimu ni tafsiri sisisi, yani tafsiri ya moja kwa moja, kwa sababu kuna aina mbalimbali za tafsiri. Tafsiri sisisi hapa ni kuweza kutongoa neno ama kutongoa kauli kutoka katika lugha ya kwanza na kuipachika katika lugha ya pili bila kujali athari ya mchakato huo. Naam.
Na mtazamaji, kile ambacho walimu wanajaribu kutuelekeza ni kwamba kwako wewe mwandishi wa insha, kwa maana ya mwanafunzi, usiwe na hiyo tabia mahulka ya kutaka kutafsiri neno kwa sababu unalielewa katika lugha ya Kiingereza na unalitohoa katika lugha ya
Kaka, kwa mfano kuna huu msemo, kuna msemo ambao mara nyingi ulizua mjadala katika vyombo vya habari, ati ya kwamba ati it was a cocktail party, yani alafu wa jamaa wanasema ilikuwa ni karamu ya mkia wa jogoo.
Naam. Karamu ya mke.
Sasa ukiingia katika tamaduni za Uswahilini ama Uafrika, hakuna sherehe kama ya mkia wa jogoo.
Naam, naam.
Sisi tunasema ni sherehe ya kukata na shoka.
Naam.
Sasa katika lugha ya Kiingereza ukijaribu kusema it was an axe cutting party, kule sasa utakuwa hujalenga ndipo.
Shoka. Hivyo ni vitu viwili tofauti, mtazamaji. Na moja kwa moja tukiendelea, tukiachana na hiyo, labda sababu nyingine ama
Na
Naam.
kosa jingine linalopatikana katika uandishi wa insha, mwalimu Wabwire,
Naam, natumai ya kwamba kosa jingine ambalo linajitokeza katika uandishi wa insha ni kupotoka kimaana.
jitokeza. Naam.
Labda insha yako umeipatia kichwa fulani, na katika kule kuandika kwako ukaandika na kwamba yale maudhui yakawa hayafungamani kabisa na kile kichwa ama ile anwani ambayo umempa yule msomaji wako ama ile hadhira yako somaji ambayo inahitaji kusoma. Kwa hivyo hakikisha kwamba iwapo hadhira imepata kichwa ama anwani ya uandishi fulani ama utungo fulani, ni lazima utungo wako ufungamanishwe na ule mwongozo ambacho ni kichwa ambacho kimetiwa pale juu ili kuweza kumwongoza yule msomaji.
Naam.
Kwa mfano, unapokuwa unatoa hotuba kuhusu utunzaji wa mazingira, usifike pale ukaanza kuzungumzia kuhusu ndovu kuwavamia binadamu, ama ukazungumzia kuhusu labda nyama ya ndovu ikawa nyama choma ikawa ni nyama nzuri sana katika karamu.
Naam.
Kwa hivyo
Mkurugenzi, wajua mwalimu Wabwire hawezi kutamatisha kauli yake pasipo kutaja vyakula.
naam. Ni ukweli usiofichika. Na amesema vizuri kabisa, ameleta, nimeona kuna mwawana pale usio wa kihuni.
Naam.
Mimi ninajua kwamba insha yote ina mwanzo, insha ina kiunga mwanzo, ina kiwiliwili na ina tamati. Sasa ikiwa utaanza kwa mwanzo alafu uje kwa kiunga mwanzo vizuri, hatimaye uingize kiwiliwili pale. Kwa kiwiliwili ndipo tunataka kujua kwamba kulikoni katika insha hii. Sasa vigezo vyote vinaingia kwenye kiwiliwili, alafu kisha unatamatisha. Lakini sasa kunalingana na swali, manake kuna swali moja hapo wanaweza kupatia kwamba utamatishe, tamatisha insha hii kwa methali hii, insha dondo.
inaitwa insha ya dondoo. Samahani, inaweza kuwa insha ya methali ama ya dondoo kwa naam.
Naam. Sasa wewe mwenyewe uanze kwa mwanzo, ama hata insha moja kwa moja. Kwa mfano mkasa wa moto, tuseme kuna watu wanafunzi au wanagenzi wanachoma sana vyule, na sijui mbona moto unapatikana kwenye shule ya upili, lakini shule ya msingi hawachomi, sisemi waanze, lakini nasema tu wazi kwamba utaona kwamba Insha wamekupatia tu mkasa wa moto. Sasa wewe utatoa wapi mwanzo? Uje kiunga mwanzo, alafu uje kiwiliwili utueleze sababu halisi bin hali sawa na chanzo kamili cha mioto kule shuleni. Hatimaye unaweka unatamatisha.
Nafikiri tumezungumzia kuhusu insha za dondoo,
Naam.
insha ambayo mwanafunzi amepewa maelezo, aidha aanze nayo au atamatishe nayo.
Naam.
Huyu ni mwanafunzi ambaye ameambiwa kwa mfano, tamatisha ama andika insha yako ya kusisimua ukitamatisha kwa maneno yafuatayo.
Naam.
Alafu mwisho wa siku mwanafunzi huyu kutokana na muda, sio kwamba hajui, ajua tu anastahili kutamatisha maneno hayo, lakini labda kutokana na muda alionao asitamatishe na maneno aliyopewa. Je, huyu mwanafunzi anaweza kuadhibiwa kiwango kipi, Mwalimu Edwin?
Natumai ya kwamba mwanafunzi anaweza akaadhibiwa, na katika adhabu ile hajatuonyesha ni kwa jinsi gani insha hiyo imetamatika. Kwa hivyo siku zote hatusemi ya kwamba tunataraji kwamba ama tuseme ya kwamba mwanafunzi ajali kama hiyo itokee, lakini katika mitihani yote, si eti kwamba uandishi peke yake, tunakadiria kwamba uandishi wako unapokuwa unaandika insha ufungamane na muda uliopewa. Lakini ile sehemu kwamba unaandika lakini hutamatishi kwa maneno yale, naam, utaadhibiwa. Siwezi nikakadiria hasa, lakini adhabu lazima ipo.
Naam, mwalimu mkurugenzi,
Naam.
Na unajua wewe umekupatia.
nikisalia pale pale nikija kwako, mwalimu ametueleza kwamba huyu ni mwanafunzi ambaye amepewa mada.
Naam. Naam.
Nije ama nipitie, huyu mwanafunzi ametumia njia nyingine, huyu amepewa mada, sio?
Naam. Naam.
Kwa hivyo mada hajapewa mada, ila amepewa mwanzo, sio eh? Kisha akaiendeleza insha yake sawa sawa, japo sasa kwenye mada ama anwani akaipa hiyo insha anwani ambayo haiandamani na kile alichopewa. Je, kosa?
Ni kosa zaidi ya kosa, manake kwanza ikiwa umepatiwa kwamba utamatishe kwa hii na hujatamatisha, umeandika insha yako, manake lazima naam, kwa sababu amekupatia swali kwamba hitimiza, chaliza, isilisha au malizia kwa methali, na wewe umemaliza bila hiyo methali.
Amejitungia swali.
Sasa wewe umejitungia swali. Sasa wewe utakuwa umefanya insha tofauti na wengine. Alafu pia umepotoka kichwa, kuna alama fulani, kunalingana na wale watakao sahihisha, kuna alama fulani itatolewa. Alafu kisha umetamatisha vizuri, lakini haujaweza kulenga lengo.
Bila shaka.
Naam.
Sasa kama hujalenga lengo, kuna alama chache zitatolewa.
Shukrani mwalimu Oguda.
Naam, natumai vile vile katika swala linalofungamana na usemi wa mwalimu hapo ni kwamba unapokuwa unaandika insha, haswa insha ya methali, tafadhali jifunze kufasiri methali kwa njia faafu, kwa sababu methali isipofasiriwa vilivyo utagonga sipo. Kuna methali ambazo hukaribiana kimaana japo hazina maana sawa, na kuna baadhi ya methali ambazo tunasema siku zote walimu vile vile watadarukie hili swala la kuwasaidia wanafunzi kuelewa fika maana ya methali, kwa aidha kwa maana ya nje ama ya ndani.
Shukrani mwalimu.
Nikitolea mfano tu, unaweza ukazungumzia kuhusu methali kama vile asohadhari ng'ombe, asohadhari ng'ombe. Yaani labda jamaa anaweza kufikiria labda kule malishoni kuna ng'ombe mmoja mkali sana ambaye anaogopewa. Kwa hivyo yule ng'ombe lazima unapomkaribia, unapokuwa unamuelekeza uwe na tahadhari, kwa sababu atakugonga yule ng'ombe, atakuletea madhara. Lakini kumbe maana ya methali hii ni kwamba mtu yote asiyetia tahadhari katika uwajibikaji wake siku zote, yeye ni mjinga, yeye ni mpumbe, yeye ni kama ng'ombe.
Naam.
Kwa hivyo jifunze kufasiri methali kwa njia faafu.
Wanafunzi kama wewe natumai kwamba mfano huo huwa hutumii pale shuleni, na ukitumika basi ni kwa wale wanafunzi wa tundo. Na mtazamaji, walimu wametujuza sawa sawa kwamba kwako wewe mwanafunzi unapoandika insha, tafadhali maelezo ni tamatisha kwa maneno haya, endapo ama anza kwa maneno haya, endapo hutafuata basi maelezo hayo, mwisho wa siku huenda ukaorodheshwa kwenye kundi la wanafunzi ambao labda wamejitungia swali lako na mwisho wa siku kaadhibiwa vikali.
Wewe.
Mwalimu mkurugenzi upande wa pili, je, kosa jingine labda tukitamatisha, naona muda wetu nao unasonga.
Naona kwamba kuna kosa mojawapo ni fonolojia. Fonolojia yani ni sarufi matamshi.
Manake wakati unaposema na kunena vizuri katika lugha ya Kiswahili unatongoa, wengi wanasema unasongoa lugha. Ni mtu ambao unajua na unaelewa, unauliza wajuao, unasoma vitabu vingi. Sasa ukitamka vizuri utaandika vizuri. Sasa hiyo ni sarufi, fonolojia. Ni fonolojia nadhani. Sasa katika hali ya kutamka vizuri utaandika vizuri. Sikutaka niwaite, lakini ukiita pale kabila tofauti tofauti, kuna mmoja ataweka ra, mwingine ataweka n, rara baada ya lala. Sasa ikiwa utatamka vizuri lugha yako, ikiwa utakuwa unasema na kuongea katika lugha ya Kiswahili ukizingatia vigezo na vitengo vyote ambavyo vimetiwa na kuwekwa, bila shaka, sina shaka ni kwamba utaandika insha vizuri.
Kwa hivyo unachojaribu kumaanisha mwalimu ni ule utamkaji ama lafudhi, na itakumbukwa kwamba kuna baadhi ya wenzetu, kwa mfano mimi nimetokea katika jamii ya wale kidogo kutofautisha herufi ama sauti wa herufi kama ja na cha inakuwa tatizo, da na ta inakuwa tatizo.
Naam. Msitu wa heri kule. Naam. Naam.
Je, endapo mwanafunzi amesema kuja unione, badala yake amesema kucha unione.
Unione.
Je, mnaposahihisha insha sampuli hiyo, huyu mwanafunzi linaweza likawa kosa?
Ni sarufi. Unajua kuna sarufi endelezi, that's the tenses, sarufi endelezi. Alafu kuna sarufi matamshi. Sasa tutaona ametia na kuweka herufi gani, tunajua hii ni sarufi. Sasa kila sarufi nini makosa ya hijai tu, sarufi na hijai, atakuwa akikatwa makosa ya sarufi ya hijai.
Shukran.
Lakini ikiwa ameandika neno moja rara mara 50, wanakata tu moja pekee. Watakuwa wamekata tu moja.
Nashukuru ulivyoeleza kwa sababu umeleta kosa la hijai, kwa maana kwamba ni kosa, kwa sababu unaposema kucha na kuja katika, unajua tunazungumza usarufi, kwa hivyo vinakuwa yanakuwa maneno mawili tofauti.
Naam.
Na mwalimu Bwire, tukisonga labda kosa jingine.
Naam, katika kutamatisha kosa jingine ambalo hujitokeza kwa sana, natumai hili kosa linafungamana zaidi na viwango vya ubunifu.
Kosa jingine?
Ubunifu unakadiriwa katika viwango mbalimbali, na kuna baadhi ya wanafunzi ambao wamebobea na kutopea katika tasnia ya uandishi. Siku zote iwapo ni insha ya kubuni, kitu ambacho ningetaka kumshauri mtazamaji popote alipo ni kwamba jitahidi ima fahima kutoa ili uweze kuandika utungo usiotabirika, kwa sababu kuna baadhi ya wanafunzi ambao ukimpa labda insha kuhusiana ni safari ama labda insha ya mdokezo, useme pindi tu gari lilipo nguruma, halafu utie alama ya dukuduku. Sasa pale inaleta taswira ya safari. Mara nyingi wao wale ambao ni wale wanafunzi wa wastani wataandika tu ile insha ambayo ni ya kutabirika, na watatabiri kwamba labda kulitokea ajali, eti ndio kisa ama mkasa ambao ulitokea. Lakini unaweza ukawa mbunifu ili yule msomaji wako anapokuwa anasoma ile insha asiwe na uwezo wa kutabiri moja kwa moja aseme huyu lazima aliandika alisafiri na baadaye gari likapata ajali ama wakavamiwa na majangili na masuala kama hayo.
Naam.
Unaweza ukaandika insha kwamba labda safari ilipoanza ulikuwa umeketi kando ya labda ya mja wa kike ama mja wa kiume, kisha katika zile zungumza zenu mkisongasonga ukajishindia mke. Sasa unajua kwamba sasa hiyo insha yako imekuwa ni insha ambayo ndiyo ni safari, lakini imekuwa ni insha ambayo haikutarajiwa, haijatabirika.
Ndani ya ndoa, ni ndoa ndani ya safari.
Si ubunifu wa mwanafunzi mwalimu Bwire.
Ndoa ndani ya safari.
Na ni ukweli pia, ni ukweli usiofichika kwamba kweli wakati unapoandika insha yako, kwanza mbona uandike insha? Unakuwa na vidokezo au vidokezi ili mwanafunzi aandike insha vizuri. Unajua vidokezi vitakuwa vinakupatia dira na tarubii, mbinu na mkondo wa kuweza kutia na kuweka pengine hoja zako vema. Sasa naona kwamba mwanafunzi kwanza aandike pale kando vidokezo kidogo, na kisha atakata mstari ndanimwe. Na kama ni insha ambayo unataka uiandike vizuri ieleweke, usiweke msamiati wa juu zaidi ya hilo jina, lakini tumia msamiati. Tumia msamiati mzuri.
Naam. Kwa hivyo unapo ama unalojaribu kumaanisha walimu ni kwamba wewe mwandishi au mwanafunzi unapoandika insha yako hakikisha kwamba Kuna yale maudhui tajika ama dhima kuu, japo kuna maudhui mengine lakini hao yawe madogo madogo, kisha maudhui, naam, mashirikishi bila shaka.
Naam. Naam. Yaani tuna maudhui makuu na maudhui mashirikishi.
Na yale makuu yaoane na swali namna lilivyoulizwa, kisha yale shirikishi ni kutoa dhana ya nguvu tu ama kuthibitisha kwamba ama kweli kuonyesha ule ubunifu pia katika uandishi wako wa insha. Na mwalimu, nina swali hapa.
Naam, kidogo tu naomba tu kitu kaka, ni muhimu hili kwamba unapokuwa unaandika insha vile vile zingatia uhalisia, vitu ambavyo vipo.
Naam.
Usiandike vitu ambavyo ni vya kufikirika, kwa sababu vitu ambavyo ni vya kufikirika mara nyingi ni vitu ambavyo haviji katika ulimwengu wa uhalisia. Katika uandishi wako labda usiandike insha kwamba labda ulienda peponi ukakutana na Bikira Maria ukamsalimu. La hasha, we andika masuala ambayo ni ya kufanya nini? Ni ya kueleweka. Alafu katika insha yako unaweza kuandika insha ya wahusika. Kuna insha ambayo unaweza ukaandika na ukajikuta katika hali kwamba hii insha ina wahusika ambao wanatajwa pale. Angazia kwamba wahusika ikiwezekana wafungamanishwe na tabia zao na waendeleze ule mtiririko.
Naam.
Na katika hali hiyo ya kuandika insha ambayo inahitaji wahusika kutajwa majina yao, unafaa kuhakikisha kitu kimoja ambacho ni cha msingi sana, ya kwamba usiwaue wahusika wakuu katika insha yako. Kwa sababu wale wahusika wakuu unapowatamatisha ama unapowamaliza mapema, wao wanakosa sasa, kwa sababu wao ndio muhimili wa insha yako, basi unakuwa ni mwisho wa insha. Alafu mwisho kabisa usiandike insha ya kujifunga. Alafu ukasikia tu pindi tu niliposikia mlipuko ulipolipuka, boom, jamaa kaandika nilifariki.
Nikafa.
Sasa utaandika umalizie wapi?
Naam, tukisalia pale pale mkurugenzi, tukisalia pale alivyotuelezea mwalimu Wabwile kwamba wahusika lazima wasawiriwe sawa sawa.
Nadhani
Je, wajua kuna baadhi ya wanafunzi ama mle mle kwenye insha kuna wahusika walio na hulka ama tabia tofauti. Na vile vile nakumbuka walimu mnawasisitizia wanafunzi kutumia majina kimajazi au majazi.
naam.
Na utapata mwanafunzi ametumia, kwa mfano kuna huyu mhusika mmoja yuaitwa Bidii, sio? Kisha mhusika mwingine huyu tumuite Fataki. Na katika uandishi wake wa insha tunaamini kwamba Bidii anastahili kumiliki sifa za uchanya, kisha Fataki amiliki sifa za uhasi. Lakini huyu huyu mwandishi amempa Bidii sifa za uhasi na Fataki sifa za uchanya. Je, swala hilo linaelekeleza ama unaweza mnalichukuliaje pale shuleni hasa mnaposahihisha insha? Mwalimu Wabwile, naona najibu kabla tujaenda kwa mkurugenzi.
Mkurugenzi natumai alikuwa amejiandaa, acha amalize alafu tuone kama tutamtaja.
Na mkurugenzi? Naam.
Ni ukweli sijajiandaa vema, lakini najua kwamba unaboronga basi, manake mbona sasa sifa, unajua katika sifa tuna sifa fichifu na sifa ainifu. Na wakati unapompatia muhusika sifa fulani ili angaa akaweze kubeba pengine maudhui fulani. Sasa ukimpa sifa ambazo si zake, haziendani na jina, bila shaka huo ni mwanguko wa mende miguu juu.
Naam, mwalimu Wabwile.
Ashanena mkuu.
Naam. Na kwa mtazamaji walivyosema nafikiri tumekubaliana sote, tuseme sote.
Na pia kuna kitu mojawapo, mwanafunzi hasa katika shule za msingi wanatumia tamadhali za lugha, ukipenda fani za lugha visivyo. Maanake utaona anatumia tashubiha nyingi sana au tashubihi, hata pia ukisema tashubia ni sawa. Sasa ikiwa anatumia tashubihi nyingi, anakuwa na maneno mengi, ubunifu, insha tamu, lakini hamna malengo. Na pia kuna tashubihi nyingi tofauti. Kwa mfano ukisema mambo yalinienda shoro binishoto kama socks ya kiwete, na mimi ninayesahihisha insha ni kiwete na nina socks yangu, sitakupatia alama. Sasa utaona kwamba utaweza kunyima alama kufatana na ubunifu wako. Ubunifu wako uwe wa wastani, na tamadhali za lugha tusizijaze sana, ijapo kwamba tunahitaji tuweze kuwepo na tamadhali za lugha.
Naam.
Naam.
Nashukuru ulivyojieleza mwalimu mkurugenzi. Kwa hivyo kwa mtazamaji wetu hasa wa mwanafunzi, tafadhali usiwe na hulka tabia ya kupachika pachika tu tamathali za lugha. Tuko pale pale. Kwa mfano, unapotumia ama unapompa mhusika wako sifa ambazo haziendani na yeye mwenyewe, basi huenda kidogo, kwa mfano yule atakayesahisha atajua kwamba huyu mwanafunzi huenda hii insha ameinakili tu, hajui anachokifanya.
Kaka. Naam.
Naam.
Sio mwalimu Wabwire?
Kabisa.
Naam.
Kisha ningetaka kusisitiza kitu kimoja vile kwamba unapokuwa unaandika insha, licha ya kwamba una ukwasi wa msamiati, je, una uhakika kwamba yule anayekuwa anaisoma insha yako ana ukwasi vile vile?
Naam.
Sasa ni vizuri kutumia maneno yanayojulikana. Kwa mfano neno kama vile bafu, unasema kwamba ilipofika asubuhi niliingia bafuni nikakoga kisha nikawa tayari kwa safari yangu. Lakini ukitumia neno hamamuni ama maliwatoni, sasa labda huyu jamaa ambaye anasoma anafikiri labda maliwatoni ni msalani.
Au maliwatoni. Naam. Nitakukinza kidogo mwalimu Wabwire kwa mara ya kwanza nitamkukinza kabla ya mkurugenzi, kwa sababu kwa kweli wajua sisi walimu tunawasisitizia wanafunzi kwamba tumia msamiati au neno lifaalo.
Lakini hapo naam.
Kwa mfano, anaposema nilielekea hamamuni kuoga au kukoga ulivyosema, au kupiga shawa. Kwa hivyo moja kwa moja huyu mwanafunzi tunaelewa hamamuni ni wapi, mahali watu au sehemu ya kuogea.
Naam.
Kwa mfano akisema maliwatoni sawa, akisema hamamuni sawa. Sasa hivi kosa litakuwa la mwanafunzi au la msomaji?
Nafahamu kile unachojaribu kukisema, lakini unajua kuna baadhi ya misamiati ambayo ni misamiati kale, ambayo haijaruhusiwa katika lugha sanifu.
Naam. Naam.
Kwa mfano unapokuwa unazungumzia kuhusu maninga,
Kwa maana ya macho.
kwa maana ya macho.
Naam.
Sasa unapotaja neno maninga, hili ni neno la kilahaja ambalo labda halijatia katika lugha sanifu. Kwa hivyo kuna ile hatari ya kwamba unatumia neno ambalo ndiyo ni neno, lakini neno hilo halijafanyaje, halijasanifishwa. Kwa mfano unapokuwa unatumia neno kama vile nyuni. Nyuni ni kweli ni msamiati kale, lakini ndege vile vile ipo. Lakini katika yote 9, 10, jambo ambalo ningetaka kusisitiza ni kwamba iwapo utatumia msamiati, si kwamba ni makombora ya msamiati, ama labda unasikia kwamba hili neno nikilitaja litazua labda kombora ambalo litaleta mrindimo katika ni vizuri, lakini mimi kuna hatari ya kwamba kuna msamiati ya kila haja. Hata katika uandishi wa mashairi kuna msamiati tu ambayo inakubalika katika ushairi, lakini katika lugha nadhari, lugha tutumbi haikubaliwi kwa sababu si sanifu.
Naam. Mkurugenzi?
Ni ukweli wa mambo. Lakini sasa unajua katika lugha ya Kiingereza wakati tunaposahihisha na mwalimu hajui neno ambalo mwanafunzi amelitumia na neno hilo ni nzuri, tunasema benefit of doubt. Tunasema benefit of doubt kwa sababu iweje mwanafunzi kasoma kuliko mwalimu. Sasa wewe hautaweza kusema kwamba yeye ameweza kukosea, wewe utaweka tu pale alama ya tick kidogo, alama ya jembe, lakini hautakuwa umeongeza alama.
Lakini sasa mwalimu kidogo ukisema I was trampanchanklet, kitu kama hicho, wewe jamaa amebuni tu neno hapo, utapingaje neno kama hilo na
Ndipo hasa katika usahihishaji nimefanya kwa muda, katika usahihishaji wa insha, wewe mwanafunzi ametumia neno ambalo wewe haulijui, hauwezi kosoa kitu ambacho hukijui.
Ni kweli.
Sasa wewe utaliwacha tu pale, ijapo kwamba hautakuwa umeelewa pale, hautakuwa umeelewa ujumbe pale. Sasa utapita tu pale. Ikiwa ametumia maneno mengi sana yatakuchanganya wewe, hata hutamuelewa, kwa maana hii hautaweza kumpatia alama nyingi. Sasa kweli msamiati mzito kiwango ambacho pengine msahihishaji pia hatakuwa ameelewa. Sasa ule ni ukweli kwamba pengine endeka utanyimwa alama ijapo si alama yote, lakini kama neno tu mamuni, maozi au maninga, macho, kwa maana mambo ambayo ameweza kuyatumia pale, ametumia neno moja, lakini mimi msahihishaji silijui, nitaweka hiyo benefit of doubt, yani nitalipita tu na nitaendelea kusoma. Sioni kama kuna makosa sana.
Na nashukuru maana nafikiri kuna mengi ya kujadili, ila yote ya yote mtazamaji, haswa mwanafunzi, ijapo pale pale pa maneno ni wazi kwamba anachojaribu kumaanisha mwalimu Wabwire ni kwamba wanafunzi wote si sawa. Wapo wengine huenda labda maneno haya wanayafahamu vizuri, japo katika matumizi yake basi inakuwa fiongo. Kwa mfano, mwanafunzi anaweza kusema kwamba nilitoka mbio nikaelekea wapi? Kwenye sherehe hiyo. Nashukuru maana nilipofika nikakuta sherehe hiyo ikikamilika. Ama kweli, na anatumia methali, kwa mfano anatumia methali kwamba ama kweli haraka haraka haina baraka. Waona sasa hapo utakuwa umekinza na kauli Badala yake sema chelewa chelewa, ama kweli heri nusu shari kuliko shari kamili. Kwa hivyo shukrani sana walimu, naona muda wetu haunasi, imeelekea au imegonga saa 5 juu ya alama, na tunafungamana tu kwenye makala yetu ya dawati la lugha sehemu ya kwanza, lakini kabla sijakunja jamvi letu na kupuliza mshumaa wetu wa mwisho, mwalimu mkurugenzi, labda neno lako la mwisho.
Ni ukweli. Unajua kuandika ni mawazo. Kuandika si sanaa tu, ni elimu. Ni vyema na afadhali wakati unapopatiwa nafasi, fursa na ruhusa ya kuweza kuandika na kunakili chochote ulichonacho, fanya utafiti kwanza, andika ujualo, uliza wajuao, alafu kisha utaandika vizuri. Aliyeandika vizuri alisoma vizuri, aliuliza vizuri na akawa msikifu. Asante.
Naam, shukrani sana. Kuwa mwangalifu mtazamaji, haswa mwanafunzi. Mwalimu Wabwire.
Naam, katika kauli ya kukata kipindi hiki ningependa kusema kwamba kuuliza, mtu ambaye kwamba anapenda kuuliza, ukiuliza utakuwa tu mjinga kwa dakika moja, lakini utakuwa mwerevu siku zote. Heri wewe kuliko mtu anayejitia kujua na mwisho wa siku hapati chochote. Naam.
Naam, mtazamaji, kuwa makini ndiyo kauli yetu leo. Kile tulicho au kile ulichokisoma au ulichojifundisha hapa, basi mweleze na mwingine. Sehemu ya pili yaja, tunaye mwalimu Johnson Onyango almaarufu Mwalimu Onyango. Vile vile tutakuwa tukizungumzia sehemu yetu ya pili ya fasihi. Mwelekezi wetu amekuwa Papa Hiran Mugaisi. Tukutane kwenye sehemu ya pili. Naitwa Mwalimu Kaka Fred.